Global Exclusive.
Mimi nimeitwa Mariam Lyalya. Lyalya Noni. Mtoto huyo nina malezi yake sio kuwa ya kawaida tu. Magumu magumu hivyo. Hali ni ngumu kabisa. Hapa nimeishi wa kupanga tu. Nimelipia hela. Chakula nimeenda kwenye kupika kibarua. Nimepata chakula. Mtoto wangu anaenda shuleni. Kama ukikosa chakula unamchukua mnaenda kwenye kibarua. Naendelea ni hivyo hivyo tu. Napata chakula, nakoswa. Kama mtakoswa, mtoto wangu atahamka, akihamka anaenda shuleni. Na wewe unaenda kwenye kibarua kutafuta chakula. Akikuja mtoto anakuta nimeleta chakula saa 8 unaachiwa kwenye shuleni. Amekula mtoto anarudi shuleni.
Okay, babake na mtoto yuko wapi?
Yupo lakini ametoka. Ameondoka hapa. Muda alioondoka mtoto wake Yohana anamwacha ana darasa la 5 shule ya msingi mpaka leo hivi.
Mpaka leo? Okay.
Haya.
Ameshapata taarifa za ufaulu wa mtoto wake?
Ni taarifa anapata. Haya.
Ameshakuja kumuona?
Bado hajakuja.
Sasa mtoto wako alikuwa anajisomea katika mazingira gani akiwa hapa nyumbani?
Anajisomea, mazingira ni magumu gumu hivyo. Haya.
Okay, ulikuwa unamwashia taa labda usiku kusoma au ilikuwaje?
Ni swala ya kawaida tu. Haya.
Okay, alikuwa anachukua muda gani kusoma akiwa hapa nyumbani?
Masaa kujisomea.
Naoya.
Hata matano, hata manne ni hivyo hivyo.
Okay. Hela za kumnunulia vifaa vyake vya shule ulikuwa unatoa wapi? Na umesema tangu darasa la 5 babake hayupo na mpaka leo.
Nguo za kuendelea kusoma kibidi hivi aende shuleni, kikutwa nimekosa hela, ndaenda kwenye mwalimu Ngereja, ndampata mwalimu Ngereja, ndamuuliza mwalimu Ngereja akasema hivi, ngoja niende shuleni tukakae na walimu wengine tumchangie huyu mtoto aende shuleni. Ndachangiwa na walimu, mtoto wangu anaenda shuleni darasa la kwanza.
Okay. Sasa amefaulu kwenda kidato cha 5. Kama familia umejipangaje kumsomesha?
Mimi ni maisha
Una hela za kumsomesha
hivi sasa hivi.
eh?
Nimetoa wapi mimi hela? Maisha ni magumu hivi, mimi hela nikitoa wapi kumuendeleza mtoto kusoma? Mimi sina hela.
Kwa hiyo hataendelea kusoma.
Mimi niliomba samahani, jamani, mtoto wangu niendekezeni aende shuleni. Niliomba samahani, lakini nyinyi haya, mimi uwezo hana wa kumuendeleza mtoto kusoma shule. Mimi Rais Magufuli namuomba samahani kabisa anisomeshe mtoto wangu. Mimi uwezo hana. Nimeomba kwa Mungu anisamehe, na nyinyi namuomba mtoto wangu mpelekee shuleni aanze kusoma. Mimi nguvu hana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za Computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.